Mara nyingi migogoro inapojitokeza, waathirika wakubwa na wa kwanza ni wananchi wa ngazi za chini, kwa kuwa hatima ya maisha yao inategemea maamuzi ya viongozi wao.
Yaani wenyewe wanapokosana sisi hatupati kile tunachokihitaji sisi. Unaona eh? Kwanza sisi wananchi huwa tunapata mafunzo ambayo tofauti.
Clouds TV Habari nimezungumza na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kiteto, akiwemo Mgeni Said Sakati, Hassan Mabwa pamoja na Hamida Elkana. Wao wanaeleza madhara yatokanayo na migogoro hiyo, huku wakishauri viongozi kuondoa tofauti hizo.
Leo wao ndio wanayokosana, sisi tutapataje mafanikio kutoka kwao? Kwa hiyo tunaathirika kwa kweli. Unaona, sisi watu wengine tunatakiwa labda kitu kitakachoamuliwa kule juu, huwa sisi tunahamasishwa labda mfanye hivi mfanye hivi. Sasa hivi hatupati vile vitu.
Madhara yanayotokana na migogoro ndani ya chama ni kutokea makundi ndani ya chama. Jambo la pili, wananchi kukosa uaminifu au imani na chama chao.
Kwanza wao wajiweke sawa wao kwa wao, ili tuweze kufanikiwa sisi wa chini, na wao waweke maendeleo ya wilaya yao mbele, na wasiangalie mipasuko yao, waangalie kwanza wilaya yao, je, ikoje?
Akizungumzia migogoro hiyo, diwani wa kata ya Bwawani Salum Ngungu anaeleza chanzo cha migogoro hiyo, kisha hapa anashauri.
Kusambaratika kwa chama ni ile baina ya mtu kusimamia akiwa na ubinafsi. Inawezekana sasa tayari unaweza ukasambaratisha chama, lakini kama mtu yuko vizuri anasimamia chama, aidha iwe tawi, iwe wilaya, iwe kata, iwe mkoa, kama wako vizuri, hautasikia mtu anasambaratika.
Katibu wa UWT mkoa wa Manyara Mwasiti Ituja katika ziara yake aliyofanya wilayani Kiteto, ziara ambayo imelenga kukagua mali za jumuiya hiyo, hapa akatoa maelekezo ya namna bora ya viongozi hao wa jumuiya.
Mgogoro kipindi cha uchaguzi, migogoro ile imeshauriwa sana, ni lazima itatuliwa mapema kabla ya uchaguzi haujafika. Ndugu zangu, nataka niwaambie chama hiki ni chama chenye macho, kina masikio marefu, kina meno makali, kina mkono mrefu na kina masikio ya kusikia pande zote. Unaweza ukafanya jambo leo lakini likaja likakuhukumu kipindi kijacho.
Ziara ya katibu wa UWT mkoa wa Manyara imelenga kukagua mali za jumuiya hiyo, ambapo alishauri namna bora ya wanachama hao kunufaika na mali hizo, ambapo imeelezwa kuwa baadhi ya wanachama wachache ndio wanaonufaika na mali hizo. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Clouds Habari.